Leo naendelea na Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Watu wengi tulioko makanisani, naanza na hii kauli, watu wengi tunaoswali, tunaosali hiyo misikitini, makanisani, tunasali lakini hatujahubiriwa Injili. Hatujahubiriwa Injili. Au kama tumehubiriwa Injili hatujaamini. Yaani watu wengi tulioko makanisani tunaoswali, tunaosema tunampenda Mungu, hatujahubiriwa Injili. Na kama tumehubiriwa Injili basi haikuwa na uweza au hatujaamini. Basi ndugu zangu, shalom, ni wasalimu, niwakaribishe sana tuendelee kusikilizana hapa, tufundishane kidogo, muda chache tu, nisikilize, utanielewa, utanielewa, utanielewa. Na usiponielewa basi Roho Mtakatifu akufundishe zaidi. Na leo niendelee niseme kwamba Injili, nilisema kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Warumi 1:16 kwamba sionei aya Injili kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa kila aaminie, yani kila mtu ukiamini, yeyote unaweza ukaamini. Injili ikakupatia nini? Wokovu. Wokovu ni nini? Nisema kwamba wokovu ni ukombozi wa kutoka katika dhambi na madhara yanayotokana na dhambi. Kwa hiyo kumbe wokovu unakuja ukija ukiingia kwako unatoka katika dhambi na madhara yatokanayo na dhambi. Kwa nini nimesema kwamba watu wengi ambao tuko makanisani hatujahubiriwa Injili? Hatujahubiriwa Injili kwa sababu Injili ilitakiwa itangaze makosa yako unayoyafanya na madhara yanayoleta katika jamii. Makosa yako, matatizo yako, mambo mabaya unayoyafanya, magumu unayoyafanya, yanavyoathiri, yanavyokuathiri wewe na yanavyoathiri watu wengine na jamii kwa ujumla. Injili ilitakiwa ifanye hiyo kazi. Ilitakiwa ukienda sehemu za kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, unapoenda kuhubiriwa, unapoenda msikitini, ufundishwe, wakwambie kwamba wewe unakosea hiki, ukikosea hiki utaleta madhara 1, 2, 3. Hiyo ndo Injili. Ila hii ya kwambia Yesu, huyu mwanaume Yesu unapompokea atakubadilisha maisha yako, yatakuwa bora. Kama ulikuwa unalia basi utapata furaha. Hapana, hiyo sio Injili. Hiyo ni kuendelea kumvimbisha kichwa yule mtu ambaye anafanya makosa ambayo amemfanya awe katika hayo majuto alionayo. Na aendelee kujiona yuko sawa. Kumbe kuna watu wengi hatujahubiriwa Injili. Ndio maana makanisani sasa hivi unakuta walevi, wazinzi, waongo, wauaji, wenye waoga, wenye hofu, waasherati, wenye usuda, wenye fitina wamejaa humo kwa sababu hatujahubiriwa Injili inayotakiwa. Tunaambiwa hivyo kwamba Yesu anakupenda. Kila siku tutakuwa tunaenda kanisani kutiwa moyo. Kutiwa moyo tu, tunasema kwamba njoo tutakutia moyo. Kila siku tutakuwa tunatiwa moyo. Hapana, ifike mahali tufike kanisani tuende kujipongeza kwa kuwa tumefanya vizuri, tumetenda vizuri, tumegusa maisha ya watu, tumefanikisha mambo fulani katika jamii. Makosa ndiyo yanatufanya sisi tutengwe, Mungu atuadhibu, Mungu tupate madhara, ndo makosa yale. Sasa yale makosa ndo yalitakiwa yahubiriwe. Unapokuwa unatoa rushwa wengine wanaumia. Hayo ndo makosa yanaleta madhara kwa jamii na kwa watu wengine. Wewe umepewa hela ya ujenzi wa barabara, umejenga chini ya kiwango, hizo hela umezitumia vibaya, utaleta madhara, watu watapata ajali, watakufa. Tayari wewe umeshaua kwa kujua au kwa kutokujua. Kumbe Injili ilitakiwa ikwambie hiyo kosa ambalo unalifanya ili ukiliacha na watu hawatapata madhara. Kwa hiyo Injili, kumbe watu wengi tulioko makanisani hatujahubiriwa Injili, kwa sababu Injili inaleta wokovu, inaleta wokovu ambao nimesema wokovu ni kutoka katika dhambi na madhara yanayotokana na dhambi. Ina maana dhambi ni kitu chochote ambacho unakifanya kinaleta madhara kwako na kwa jamii, kwa kujua au kwa kutokujua. Sawa? Kwa hiyo Injili inawezekana kabisa watu wengi tunaokusanyika, washirika wengi tunaokusanyika huku na kule makanisani hapa na pale, hatujahubiriwa Injili.
Ndio maana hatuna wokovu. Wokovu maana yake ukija ukiingia kwetu, maana yake hakuna utakayekuwa unalia. Yani madhara ya dhambi, ukikutana na watu wanasema sijui magonjwa haya yote yanayokuja ni kwa sababu ya madhara ya dhambi tulionayo. Mashaka tulionayo ni kwa sababu ya dhambi. Vilio tulivyo navyo vingi ni kwa sababu ya dhambi, ni madhara yatokanayo na dhambi. Naona msongo wa mawazo tulionayo ni kwa sababu ya dhambi. Watoto wetu kuwa hawasikii hawaelewi ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo kila kitu kigumu katika maisha ya mtu ni kwa sababu ya nini? Dhambi. Mkikubali na kutii, neno linasema mtakula mema ya nchi. Kumbe kwenye maisha ya mtu nitakuja kufundisha ni kuchagua. Unachagua mauti au uzima, unachagua baraka au lahana. Na ndiyo Injili. Kumbe Injili ilitakiwa tuhubiriwe makosa yetu, sio kuhubiriwa kupambwa, tuhubiriwe makosa yetu na madhara yanayotokana na makosa, tuonywe ili tuweze kugeuka, kubadilika kutoka katika hali hizo na kuja katika hali nzuri za kumpendeza Mungu na wanadamu. Unaelewana? Nitakuja kufundisha wakati mwingine session ndefu, kufundisha kipindi kirefu kuelezea nini maana, naelezea nini. Kwa hiyo Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ilitakiwa iwe na uweza ndani yake. Uweza ndani yake maana yake ilitakiwa ikuambie wewe madhara yako unayofanya mabaya yatakavyoleta madhara, yatakavyoathiri watu wengine, kwa kutokujua wewe unavyofanya na mimi ninavyofanya, kwa kujua au kutokujua madhara yanayoletwa na makosa hayo. Ilitakiwa tuambiwe hayo makosa. Hiyo ndio Injili. Lakini pia hiyo ndio Injili yenye uweza. Lakini ilitakiwa tusionee haya. Au wanasema sionee haya, tusionee haya, tusione haya kutangaza. No, kwa sababu sasa hivi makanisani wanaona haya kuambia watu makosa, kuambia watu wewe umekosea hapa, acha kufanya hili jambo baya kwa kiasi hiki. Wanaona haya. Sasa Injili tunaionea haya. Lakini pia ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu. Wokovu ukija, maana yake wewe unakuwa umekombolewa kutoka katika dhambi na madhara yanayotokana na dhambi. Kwa hiyo niseme kwamba makanisani tumejaa, lakini hatujahubiriwa Injili. Utakubaliana na mimi au utakataa, ila ndio hivyo, hujahubiriwa Injili wewe. Ndio maana wewe, ndio maana mimi bado ni mwizi mwizi, bado ni muongo, lakini bado ninasali. Kwa hiyo ndio maana nasema hatuhubiriwi Injili. Basi kama umenielewa, Mungu akubariki sana, na kama hujanielewa, basi Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu wa kweli atakufundisha. Neema ya Kristo ikawa pamoja nanyi nyote. Amen.